Pamoja na Jafari na tawi la Sumbawanga mjini kwa maana ya mkoa. Hii mgogoro tumeuzika rasmi leo. Sawa. Mimi nikiwa kama msuluhishi na mpatanishi wa mgogoro huu nimefurahi sana, kwangu mimi ni mafanikio makubwa. Sawa. Kwa maana hiyo nimeanza kutatua mgogoro wa Kyela. Sawa, umeisha. Kyela mjini kulikuwa na mgogoro mkubwa, umeisha, na matawi yale yamechagua kiongozi wao ambaye ndo sasa anawaongoza. Mbeya mjini kulikuwa na mgogoro bonde la Uyole na mkoa, mgogoro ule umeisha. Sawa, imeundwa kamati na nimekuja Sumbawanga sasa, mgogoro wa Sumbawanga nao umefanyaje? Umekwisha. Hawa unaona hapa leo wanacheka, wanaimba, wanafurahi, ni watu ambao jana walikuwa hawaongei, hawazungumzi kitu chochote. Kuna watu miaka 2 wako ndani ya Sumbawanga hawajawahi kupeana mikono. Yanga haitaki vitu hivyo. Yanga inataka tuwe kitu kimoja na sisi ni wamoja. Umeisha rasmi. Na hapa tutapata lunch, dinner ya pamoja, tutapata chakula cha pamoja ili ionyeshe kwamba ishara ya kuzika tofauti zetu. Hiyo ni ishara ya kuzika tofauti zetu. Tofauti zetu tumezizika. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu, naibu mwenyekiti Bwana Rashidi, naombeni sasa huyu mumpokee kama memba wa tawi letu la Sumbawanga mjini, na kama kuna nafasi yote atakiwa naye kushiriki kwenye shughuli za tawi, basi iwe kama memba wengine. Imeeleka vizuri? Kuna uchaguzi anatakiwa naye kugombea, agombee. Imeeleka vizuri? Kuna nafasi anatakiwa kuwepo, awepo kama wanavyomemba wengine. Ondoeni tofauti zenu. Sawa jamani? Mgogoro umeisha ndugu yangu, basi.
Mheshimiwa Jecha, samahani kidogo. Riziki.
Naam.
Hawa walioandikwa hapa wameshapata kadi
Kwenye nani?
Watu wako hao kwenye leja.
Okay.